Halo? Halo Elburgon? Halo? Elburgon eh? Elburgon ah. Elburgon eh? Elburgon ah. Elburgon eh? Elburgon ah. Na baba eh? Baba. Baba eh? Baba. Na mother eh? Mother. Asante. Naomba sasa tujaribu kuweka mabango chini ili tuweze kuona wageni wetu na pia tuweze kuwasikiza. Kwa hivyo tafadhali tuikorokie mabango maya, tumeweza kuwaona, na nichukue nafasi hii kuwatambua viongozi wenyu hapa. Tuko na Florence Wambui Njoroge ambaye anaomba kiti cha MCA hapa, si ndio? Haya, pia naona iko Eunice Mama Soko anaomba kiti hapa na anaomba kiti ya women rep. Naona Agnes Njambi Githinji anaomba kiti ya women rep, si ndio? Na ninaona pia anayewania kiti cha ubunge hapa anaitwa Gichuki, Dr. Zakayo Gichuki, si ndio? Na naomba kiti kupitia chama chetu cha Jubilee. Mungetaka kuona wageni hawa wengine wetu? Haya basi, tuweke mabango chini tafadhali. Sasa tuko na wageni kutoka mbali ambao wameweza kufika hapa leo, na tungetaka pia muweze kuwasikiza, na tukumbuke baba amekuja hapa leo, na ndiye ndĩraigua ngemi cia baba, si ndio? Asante. Dr. Gichuki ambaye ndio our candidate here ako pale nyuma, ningetaka mumu recognize. Tuko na our senator ambaye anaitwa Wakili Karanja, na pia nimeona mama ambaye anasimama hapa kwa kiti cha MCA Florence, karibu sana. Sasa kwa sababu ya muda neguo, nitaomba kuwa introduce pia wale wengine wamekuja, lakini kwanza tuge maundu maitu guku neguo ĩtiwega tuge maundu maitu. Aya, andũ a Rũthaga mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ nĩguo nĩ mũkenete Martha gũka haha tiguo? Nĩ mwakenire Martha gũtuo mũnyinyi wa Raila nĩguo? Na nĩ twaiguithanirie e hau gũtirĩ mbu itũ atakaigua nĩguo? Kwoguo andũ aitũ merwo tũtikwenda gwĩkĩrwo guoya, andũ aitũ matuĩke atĩ matiramenya rũciũ gũgathiĩ atĩa, ithuĩ twĩ hau nĩguo? Na anake aitũ na atumia aitũ tũkũmũhoya mũmenye ithuothe nĩ hau twerekeire nĩguo tũteithie gũthiĩ na mbere. Mara ya mwisho ambayo tulikuwa hapa na baba, watu wa hapa waliweza kumpatia ombi kuhusu mambo ya misitu hapa. Si mlimuomba mambo ya misitu? Kwa sababu biashara yote ambayo ilikuwa inafanyika huku ilikuwa ni biashara ya msitu, na hata kama hajaingia kiti tayari amekuwa akiangalia hiyo maneno. Muko tayari kuyasikiza? Muko tayari kuyasikiza? Asanti. Sasa naomba tupatie viongozi ambao pia wameweza kutembea nao ili waweze kuwasalimia na tuweze kujua itaenda namna gani. Nataka tuanze na seneta rafiki yangu kutoka kaunti jirani ya Narok, anaitwa Ledama Neguo, na mnajua pande ile pia ndio mandugu wetu ambao wako huko. Tafadhali microphone tupeleke kwa Ledama.
Watu wa Elburgon, hamjambo? Hamjambo tena. Leo ni siku ya mwisho wewe ku make a decision kama unataka kurudi nyuma ama kwenda mbele. Mimi nimekuja hapa kuwanyenyekea watu wa Elburgon. Ile mashida yenyu yetu yote mko nayo ya biashara, suluhisho ni Raila na Martha Karua.
Ile maneno ya msituni, Mheshimiwa Raila amesema ataweka mpango vizuri ndio biashara yenyu iweze kuendelea. Mimi nawanyenyekea kabisa, nawaomba kwa sababu kule kwetu kwote tumekata kauli ya kwamba Raila Amolo Odinga ndiye atatuokoa. Naomba tafadhalini watu wa Elburgon msidanganywe, muko safe na Raila Amolo Odinga. Tarehe 9 naomba muamke mapema, mupigie marafiki yenyu, muende kupigia Raila Amolo Odinga kura. Hebu nione kura ya Raila, kura ya Raila yote yote yote. Asanteni sana.
Na Ngai aromũteithia, na Ngai aromũteithia. Tũmuonie biririnda, tũmuonie biririnda, biririnda.
Haya, watu wa Elburgon hamjambo? Mimi naitwa Sabina Wanjiru Chege kutoka Murang'a. Pokeeni salamu za watu wa Murang'a. Nikisema Azimio unasema inawezekana. Azimio! Azimio! Mimi nimekuja na jambo moja tu, niwaelezee ya kwamba sisi tumekaa tukaona nchi yetu itakuwa sawa, tutakuwa na amani, watu watafanya biashara, watoto wetu wataenda shule na uchumi itakuwa sawa tukisupport Raila Amolo, na tunasema form ni baba na wamama wote hai, wamama hai. Mungu ametukumbuka. Tutakuwa na first deputy president woman ambaye ni Martha Wangari. Kwa hivyo maneno yote ya jamii itaangaliwa sawa sawa. Na waomba kwa heshima, tarehe 9 mwezi wa 8 muamke asubuhi na mapema, mseme the fifth president wa Republic of Kenya ni Raila Amolo. Wacha nione kura za baba Raila Amolo Odinga. Mungu awabariki sana. Naipatia sasa, niko na mzee ako hapa ambaye anaitwa Mzee Atwoli. Mnataka wasalimie? Mnataka Mzee Atwoli awasalimie? Basi makofi ya Mzee Atwoli.
Vindu vichenjanga silone kumusi. Balia bange kayo mbaboleleko.
Thank you, thank you, thank you. Watu wa Elburgon hamjambo? Mko wazima? Mimi ni mtu wenu wa Nakuru, na mkiona nikiwa kwa hii msafara, sisi kama wafanyikazi ama viongozi wa wafanyikazi tuliamua njia sawa ni njia ya Baba na Mama. Na mimi nimesema hivi, tukitaka usalama, tukitaka umoja wetu, tukitaka kufanya kazi pamoja kama jamii, njia ni kufuata Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga tarehe 9 mwezi ujao. Na mimi nataka kuambia mjue, siasa yoyote na jambo lolote unalofanya lina matokeo yake. Ukifanya uamuzi mbaya, hiyo ni shauri yako, usije ukalia baadaye. Wengine wetu sisi ni wazee sasa, na hatuwezi kuelekeza vijana na watoto wetu pahali pabaya. Nawaambia ukifanya uamuzi mbaya, usije baadaye ukajuta ukalia. Njia ya amani ya nchi yetu ni kati ya Raila na Mama Martha, ndio wataelekeza sisi sawasawa, watu ambaye hawana tamaa, hawana haja ya kitu ya mtu yeyote. Kazi yao ni kuangalia haki na usawa wa nchi yetu huko sawasawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nĩgũkena, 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 nĩgũkena na kũgoca ihinda
Elburgon oye! Elburgon oye! Elburgon oye! Wangapi wamefurahi kuona baba na mama hapa? Nione kwa mkono. Wangapi wanapigia baba na mama kura tarehe 9? Tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5 wa Jamhuri wa Kenya ni Raila, ni Raila. Sasa nataka viongozi wachache wawasalimie ili msikie sauti ya baba na msikie sauti ya baba na ma. Lakini ya muhimu, watu wa Elburgon, mimi naomba nyinyi msiuziwe uoga. Msiuziwe nini? Msiuziwe nini? Mnasemaje? Msiuziwe nini? Kila mtu ako na haki ya kupigia kura mtu yeyote ambaye anayetaka. Si namna hiyo? Si kuna demokrasia Kenya? Si kuna demokrasia? Kila mtu ako na haki ya kupigia ile mtu anataka. Si namna hiyo? Ya pili, rais ambaye yuko mamlaka ni Uhuru Muigai Kenyatta, na yule anaingia ni Raila Amolo. Maisha itaendelea namna hiyo. Sasa wacha Peter Kenneth awasalimie dakika moja.
Elburgon oye! Mũrĩ oho biũ nĩ mweoneire wa kerĩ he cera yendirio harĩ ũndũ waugirwo no Uhuru wakorobirwo nĩguo mũndũ ũrĩa wĩ gĩthurano nĩ mũthuri ũyũ ti Uhuru nĩguo ngwenda kũmwĩra ũũ tũthiũrũrũkĩte bũrũri wothe kana nĩ Mombatha kana nĩ Ikamba kana nĩ Rũgũrũ kana nĩ Nairobi me thutha wao. Niĩ ihoya rĩakwa twĩ rũrĩrĩ tũtigatigwo nja, tũtigeke atĩa, tũtigatigwo nja na tũtikenderio guoya nĩguo mũthuri ũyũ eho na maitũ wa ngarĩ haha hatirĩ handũ hangĩthũkana nĩguo twĩ hamwe nĩ mũkũmanyitĩrĩra biũ. Nyoniai na moko please. Ngai wa muoyo atũre na inyuĩ nĩ wega mũno.
Haya, kwa niaba ya watu wa hapa Elburgon, Mheshimiwa Njoroge Mungai yuko hapa.
Wacha hapa. Wacha niende hapa juu.
Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca.
Hey! Hey! Watu wa Elburgon ni hamujambo. Muri akenu. Kaitarakionio ni arĩa kana muri akenu. Muri akenu. Muri akenu. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe tũkwenda gwĩka. Mwana wa mwathirĩ atangĩonio kũgeta rĩ aconaga kĩihũri. Nĩ mwaigua ũrĩa ndamwĩra? Ndamwĩra ũmũthĩ nĩ baba wĩ gũkũ na andũ a Warubaga rekei ndĩmwĩhoe kwa icani yenu mũmenye twĩ kaũndũ twaririe ga Kasarani nĩguo kana tiguo? Ũhoro wa gũthiĩ na haha rũgongo na githĩ ũhoro ũcio ndwarĩ na PC witũ na harĩa watigĩirwo. Rekei ndĩmwĩhoe kaũndũ kamwe ithuothe tũririkane atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia rĩu nĩ Baba Raila Amolo. Twĩ hamwe. Tambai mũnyonie atĩrĩrĩ, nĩ mwĩharĩirie kũmũthura? Nĩ mwĩharĩirie? Ta nyoniai na moko manyu, ta nyoniai na moko manyu, ta nyoniai na mwena ũyũ ũngĩ ona matuka-inĩ. Nĩ mwĩharĩirie? Mweri 9, mweri 9 tũkoimĩra ithuothe kanini na kanene tũthure baba na mũkorwo mũkĩmenya kaũndũ karĩa twereirwo na rũgongo. Marioconi, marioconi, kaũndũ karĩa twereirwo na rũgongo nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Ngai amũrathime mũno inyuothe, tũnyitĩrĩre baba. Asanti sana.
Haya, gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho yuko hapa.
Elburgon mambo, Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii.
001.
Mimi nataka kusema machache. Jambo la kwanza, mimi nataka kuambia namna hii. Unaona Raila Amolo Odinga ni mtu yuko ngangari kinoma. Ukimletea noma atakuletea noma. Ukimletea mbaya atakuletea mbaya. Nasema kwa sababu nimesikia wengine wakiwatishatisha. Nataka niwahakikishie kwa uongozi wa Raila Amolo Odinga, Mkenya hawezi kutishwa na mtu yoyote. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Vijana, nataka niwaulize, mumesikia baba amesema kuanzia mwisho wa mwezi baada ya kukuwa rais kila mtu anapata shilingi 6,000. Mumesikia hiyo? Sasa nataka niwaambie vile inaingia. Ikifika tarehe 30 baada ya Raila Odinga kuapishwa, utasikia kwa simu yako ting ting, shilingi 6,000 imeingia. Tumeelewana hapo? Unashika simu namna hii, unasikia ting ting, shilingi 6,000 amefanya nini? Ya mwisho na muhimu, nataka niwaambie ukweli. Iko tofauti ya Raila Odinga na William Ruto, sivyo? Nyinyi mumesikia Raila Odinga ameua mtu? Ameiba shamba ya mtu? Ameiba mahindi? Ameiba fertilizer? Amefanya ufisadi? Tuseme ukweli, William Ruto ako na sifa ya mauaji ya maana? Ako nayo ya maana? Ya kuiba mahindi anayo ya maana? Ya kuiba fertilizer anayo ya maana? Ya mashamba anayo ya maana? Kwa hiyo tarehe 9 mwezi ujao rais wa tano atakuwa nani? Raila. Mungu awabariki.
Elburgon oye! Sasa ni wakati wa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mama Martha Wangari.
Mama, Mama Kenya, mama. Hey, hey.
Asante.
Umetoka mbali wewe, usichoke mama.
Asante DJ. Elburgon oye! Muriega. Chamge. Hamjambo. Hiyo ya mwisho ni ya kila mtu, sababu siwezi nikatamka wale wote mko. Kila mtu ajisikie amesalimika na ile lugha iko karibu na yeye. Nituoka, tumekuja na tumekuja sababu kura iko kwa mfuko yako, lazima tukuongeleshe ndivyo tarehe 9 utoe hiyo kura. Kura ya mwaka huu unajipigia wewe mwenyewe. Upigie usalama wako, upigie maendeleo yako, mambo ya matibabu, elimu ya watoto na umoja wa Wakenya. Mnajua sisi tunaitwa Azimio la Umoja. Kazi yetu ni kuleta Wakenya wote pamoja na kuwapatia huduma kwa njia ya usawa, bila kujali kabila, bila kujali hali ya kiuchumi. Mimi nawaomba mtofautishe zile timu mbili ziko kwa kiwanja. Zote tutamwambia mambo matamu, lakini si wote watatimiza. Tofautisha ahadi ya mdomo tupu na ahadi ya kufanyika. Mnyama anajulikana na vile anatembea na ile sauti anatoa. Binadamu pia anajulikana na historia yake na ile matamshi yake. Sababu matamshi ya siku moja huwezi ukanijua. Angalia historia ya kila mtu. Ukiangalia historia ya huyu mzee Raila Amolo Odinga, utakubaliana nami miaka yake yote amepigania haki za Mkenya. Na akiona mambo ni magumu, anasahau masilahi yake, anaweka Mkenya mbele. Ndivyo ukaona akikubali Kibaki aendelee kuwa president, akawa prime minister. Juzi juzi akakubali, wakasalimiana na ndugu yangu Uhuru. Ndivyo nchi iweze kupata utulivu, na ikapata utulivu. Na tusisahau 2002 alisema Kibaki tosha. Angesema hata yeye anataka kuwa nini? Rais.
Huyu ni mtu wa kujipeana, ni mzalendo wa kuona Kenya imepata maendeleo. Angalia timu ile ingine, unionyeshe kitendo moja ya uzalendo. Uzalendo sio kulalamika ati wewe mwenyewe umefinywa, ni kujipeana, kwirutira ni undu wa bururi. Uangalie vizuri uone wenzetu pande ile wanalia wamefinywa. Masilahi yako mwenyewe sio masilahi ya nchi, na hatuwezi kuwa na nchi haina heshima. Heshima si utumwa. Uniheshimu ni kuheshimu. Kama hujafurahishwa na mdosi wako, usipeleke matusi. Mwambie kwa upole ni mahali gani iko mbaya, na kama utamkosoa hadharani, kosoa kwa njia ya heshima. Hatuwezi kuwa na nchi ya wakosa adabu. Wewe ukiwa unataka kuwa rais, unatusi rais, ukiwa rais nani atakuheshimu? Mimi nawaomba, hakuna mtu huambia mtoto wake aende akikosea kila mtu adabu. Hakuna mtu anaambia mtoto wake aende kunyakua mali ya wengine. Hata mwizi huambia mtoto wake, wewe fanya kazi na bidii. Hata anaficha ficha mtoto asijue ile kazi anafanya. Usichague mtu ako na tabia ambayo hungependa mtoto wako aige. Ni vizuri kutajirika, lakini ni vizuri zaidi kutajirika na jasho la mikono yako na baraka za Mungu, na sio kufinyilia Wakenya ndivyo uwe tajiri. Huwezi kusema ati umekatazwa kufanya kazi na kazi ya kujitajirisha na mali ya umma hiyo unaendesha sawasawa. Ndamwira mutigaite tukionoria. Ufanye kazi unaelewa ni nini unafanya, na mtu asilete malalamishi ati aliambiwa atachaguliwa. Sisi wote wanasiasa mnatuambia hivyo hivyo. Hata mimi nikamuomba kiti 2013, hakuna mahali nilienda nikaambiwa sitachaguliwa. Mwanasiasa anakaa kwa matumaini ati rũciũ no eke atia. Sisi zote tumeahidiwa, lakini siku ya Mungu ikifika ndio ahadi yako inafanya nini? Inafika. Koguo akorwo kwĩ mũndũ werĩirwo agĩe na gweterera, eterere mũthenya wake wĩke atĩa, na nĩ ihinda rĩa Mwathani rĩkinyaga. Ona taniĩ itarakĩũĩ no ngorwo ngĩũria obici ta ĩno ndĩrarĩ kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga. Ihinda rĩa Mwathani rĩreka atĩa? Maũndũ mothe tũgĩe na gĩtĩo, tũgĩe na gweterera. Ihinda rĩa Mwathani rĩakinya ũkoya thabarĩ. Uangalie vitendo vyetu wote. Miaka yangu yote, hata hii 10 sijakuwa kwa kiti, umesikia sauti yangu nikikutetea. Kutetea wana Kenya sio ati kungojea upatiwe kazi. Mimi na kinara wangu tunawatetea tukiwa ndani ya ofisi na tukiwa wapi? Nje. Hatugojei kazi. Wenzetu wanamtetea hii saa wanataka kiti. Wengine yule amepewa nyadhifa kama mimi amekuwa bunge. Mkitaabishwa na magonjwa ya corona, mulisikia sauti yake kwa bunge na ni mbunge. Mulisikia sauti ya Martha Karua na mimi sikuwa bunge. Mulisikia sauti ya wale wanamjali. Ujue mimi nitasimama nawe miaka yote na nitasimama na kila Mkenya. Wengine hawatafanya hivyo na hawajakuonyesha. Mugi ni mutare andu aitu. Mwikire kura haria ciagiriire. Undoranie na mũrũ wa maitũ wone nũ ũngĩkũrũgamĩrĩra na ngoro ĩmwe. Wa kujitolea hata kuwa mwingine ni Martha Karua, na hao wengine ni ndugu zetu. Hakuna mtu si Mkenya yule anaomba kiti. Kwa hivyo wapinzani wetu ni ndugu zetu. Lakini mzazi, nikuulize, kwa nyumba yako na watoto ni wako wote. Ukiwa na mambo muhimu, unafikiria mtoto gani nitatuma? Iko mtoto huwezi tuma kwa duka, pesa isipotee. Iko mtoto huwezi tuma malisho, mbuzi isiende kuachwa kwa malisho. Unawaelewa na ni damu yako. Mimi nawauliza hao wenzetu waangalie na utuangalie, na ukikata kesi kwa njia ya haki utakubaliana nami, wale watachunga Wakenya wote bila kiburi, bila chuki, bila vitisho, Sio wengine, ni timu ya Raila Amolo Odinga na Azimio. Na niwahakikishie hapa, hata hao tutawachunga, maanake ni Wakenya, hakuna mtu atafinywa, lakini tutapambana na ufisadi. Na ufisadi sio jina la mtu, ni tabia unachagua. Ukichagua ufisadi kwa niaba ya hawa Wakenya wote na wengine wengi, tutakupeleka kisheria na mali ya Wakenya utawacha. Mali yetu ndio itatutosha mambo ya matibabu yetu, elimu ya watoto wetu, chakula ikikosa kama wakati huu, hiyo pesa ndio inatumika kuleta gharama, bei ya chakula chini na gharama ya maisha wapi? Kama imekuliwa yote na watu wajiite mabilionea, tutafanya nini? Mimi nawaambia hii si mchezo. Maisha yako, ya mtoto wako, ya wajukuu wako na vizazi vijavyo. Tafadhali tupatie kura, tuunganishe Wakenya na tuwapatie haki yenu. Kura kwa Baba na Martha. Kura kwa Baba na Martha. Ukinipigia kura, umepigia Raila. Ukimpigia Raila, umempigia nani? Hiyo tikiti ni moja. Hiyo tikiti ni moja. Na nyumba iko na mama, mambo inaenda shwari. Atumia mwekuo. Wamama mpo? Hatujakaribia hii kiti vile tumekaribia. Na hakuna mtu mwingine amepatia wamama hii nafasi isipokuwa ni Raila Amolo Odinga. Acio angĩ maratwĩrĩra rũciũ, tũtikwenda rũciũ, tũkwenda rĩ? Ũmũthĩ. Vijana mpo? Niangalie vizuri uone huu ni madhe wa vijana yote. Ukiangalia umri yangu utajua mimi ni mzazi wako. Mahali mama yako amesimama, shida zako haziwezi zikasahaulika. Wazee mpo? Kamuroragwo no wako mutiroragwo ni atumia andũ aitũ. Mahali iko mama, hata mzee amechungwa, mtoto amechungwa, mlemavu amechungwa, mwenye nguvu amefanya nini? Amechungwa. Nyumba yote katika uongozi wa Baba na Martha, nyumba yote, jamii zote za Kenya, kila mtu atachungwa na usitishwe na mtu. Mũndũ ndangĩgũthimĩra rĩera nĩ rĩa Ngai. Tutawachunga, serikali iliyoko inawachunga na serikali ya Baba na Martha itawachunga vilivyo. Na vile nitakuwa nasaidia Baba, munaelewa mimi si mtu wa kucheka na kazi. Sichezi na sicheki masaa ya kazi. Mkitupatia kazi, tutaiendesha vilivyo na tutaiendesha kwa roho moja na tukikumbuka kila mtu ni Mkenya. Mtatupatia kura zenu? Mtatupatia kura zenu? Wacha nisipoteze wakati mwingine, niwaitie kinara wangu ambaye atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga.
Wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega, na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru ĩ biũ. Gũtirĩ wa thĩ ũkarĩhĩrio igũrũ ĩ, ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩ niĩ we no.
Haya, haya, haya. Elburgon hoye! Elburgon hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Asanteni sana. Tumerudi tena. Baba amerudi. Mna furaha? Hata mimi na furaha kurudi tena Elburgon. Leo nimerudi sasa kuambia nyinyi ya kwamba tuko katika kipindi cha lala salama. Mara ile nilipokuja hapa nilipiga mbiu la mgambo. Sasa naambia nyinyi ya kwamba firimbi ya mwisho karibu kupigwa. Parapanda itapigwa tarehe 9 mwezi ujao. Wakenya wanaenda kwa debe. Je, mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa kama tu. Mara ile tulipokuja hatukuwa na Martha. Sawa sawa? Maana yake bado tulikuwa tunaangalia.
Nani anatosha? Nani anatosha? Martha akajitokea huku, nikasema huyu anatosha. Manake yeye tumekuwa naye katika harakati ya ukombozi wa pili, wakati ile ambayo kulikuwa giza katika taifa la Kenya. Mnakumbuka wakati ile ambayo tulikuwa na simba alikuwa na meno na makucha, ukisema ngwe ndani, ngwe ndani. Wanaume wengi walikuwa wanalala chini ya kitanda, sio? Lakini hiyo simba tuling'oa meno, tukang'oa makucha. Sasa ni simba kibogoyo. Simba kibogoyo. Sasa Wakenya wanaweza kupumua. Mnakumbuka mimi na marehemu Matiba, Kenneth Matiba na Charles Rubia tulichota tukawekwa ndani. Tunakumbuka? Mpaka Matiba akaenda akapata stroke huko ndani, maisha yake ikaharibika kabisa. Charles Rubia naye sauti yake ilipotea. Si mnakumbuka? Sasa hiyo utawala yote ya kidhuluma kimabavu tulimaliza. Ile ambayo imebaki sasa ni mambo ya uchumi ya taifa letu. Tumekuwa na ukombozi mara mbili. Nakuja, ngoja kwanza. Nasema tumekuwa na ukombozi mara mbili katika taifa letu. Ukombozi ya kwanza ilimaliza utawala ya kibeberu, ikatoa wazungu hapa, ikaleta utawala ya Kiafrika. Sawa sawa? Hiyo ilikuwa 1963. Ya pili ilikuwa uchaguzi wa 2002. Pale nilisema Kibaki tosha. Tukamaliza utawala ya chama kimoja na tukaleta utawala ya vyama vingi, na baadaye tukapata katiba mpya. Sio? Katiba mpya sasa tuko naye. Kile imebaki sasa ni kupigana na wale maadui wetu wanne wakubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. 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 Ufisadi ni adui kwa sababu inatoa rasilimali kwa mfuko ya umma na weka kwa mfuko ya watu binafsi. Alafu wanatembea na hizo sasa, wanakuja nayo wamebeba pesa kwa magunia, kuhonga naye watu. Anasema wao nataka kufanya harambee kwa vikundi ya vijana milioni 5. Harambee kwa vikundi ya kina mama milioni 5. Ati basi ya shule milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi jamaa anatumia shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 1,200,000 peke yake. Na hiyo ingine inatoka wapi? Inatoka wapi? Ni pesa yenu ambayo ameiba. Sio? Sisemi ya kwamba mkatae kuchukua hiyo pesa. Akileta chukueni, ni yenu. Lakini hapana sema asante. Mwambie tena kesho urudi na ulete ingine. Lakini akitoka piga Azimio. Nasema inawezekana. Tunaelewana vizuri? Sisi tumesema tunataka kumenyana na hao maadui wanne wakubwa ya Kenya. Mambo ya ugonjwa, mambo ya ujinga, mambo ya umaskini na mambo ya ufisadi. Hawa wana ufisadi tutaweka wao ndani. Sawa? Lakini hao wengine wa ujinga tumesema ujinga kuanzia mwaka ujao tumesema watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu hakuna kulipa karo tena. So, unaunga mkono? Unga mkono? Na ukimaliza masomo yao kulingana na kipawa chao ya Mwenyezi Mungu watapata ajira sawa sawa. Pale ambapo wanaweza kupata mshahara mzuri ya kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Unataka kusukuma wilbaro hapa? Unataka kusukuma wilbaro? Umekataa wilbaro? Ngapi umekataa wilbaro? Nione mkono hapa. Mwambie jamaa wilbaro peleka Sugoi. Apeleke wapi?
Peleke wapi? Sasa tumesema vile vile tunataka kusaidia wale watu wa jua kali. Tutawasaidia vijana wa jua kali kwa kupatia hao shahada ya jitihada, kutambua ujuzi yao, inaitwa kwa kimombo recognition of prior learning certificate. Hiyo ukiwa naye, hata kama huona ile ya certificate ya shule, unaweza kupata kandarasi ya serikali. Sawa sawa? Na hiyo tutaleta ndani ya siku 100 tukiingia kwa serikali. Sawa sawa? Hata bodaboda tutawasaidia kuwapatia pesa ambayo gharama yake si juu sana, ili badala ya kuendesha pikipiki watu wengine wanakuwa na pikipiki yao wenyewe. Sawa? Hapa nilipokuwa hapa mara ya mwisho mliniuliza mambo ya biashara ya miti hapa, forestry. Si mliniambia mna hiyo? Mnasema mnataka kibali, mpewe kibali, sio? Nilienda nikaongea na Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe na anatuma salamu zake kwenu siku ya leo. Mnapokea? Nimeongea na yeye nikamwambia nilikuwa kule Elburgon, watu walilia sana ati hiyo mji ilikuwa inategemea biashara ya mti ya timba, sasa wamezuiliwa. Kwa hivyo ile mji sasa imekuwa kama gofu, hakuna biashara inaendelea huku sana sana. Sasa tukakubaliana na yeye, ametoa kibali na akaniambia mimi mwenyewe ninatangaza hapa, kuanzia leo mko na kibali ya kuingia msituni. Umesikia? Hiyo ni amri. Ni amri, mimi nimetangaza tu, lakini ni amri ya serikali. Sawa sawa? Sawa sawa? Manake sisi tumesema tutaka tupigane na ufukara na umaskini katika taifa letu. Sivyo? Pesa mfukoni. Sawa sawa? Tumesema tunasaidia wakulima. Wakulima tumesema kwa vifaa vya kilimo, kwa mbegu sawa sawa, kwa mbolea. Bei ya mbolea tunatoa 6,000 7,000 huko mpaka 2,000 chini hapa chini. Sawa sawa? Ili wakulima wapate afueni. Tumesema vile vile kwa upande ya ugonjwa tunaleta Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Tunajua itabadilisha maisha ya watu wetu wengi zaidi. Sawa sawa? Kila Mkenya, watoto, kina mama, wazee, vijana watakuwa chini ya bima ya matibabu, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Na vituo vya matibabu tutaleta karibu na pale watu wanaishi, ili watu wasitembee kilomita mingi sana kutafuta matibabu. Ndani yake kutakuwa na vifaa vya kutibu watu, kutakuwa na dawa, kutakuwa na daktari na nurses ndani yake. Sawa? Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo sasa sisi tunasema tunataka tutembee pamoja. Muongee juu ya mambo ya gharama ya maisha iko juu, itateremka. Sawa sawa? Mafuta msema mambo ya unga, msema mambo ya sukari na kadhalika. Gharama itarudi chini. Tumeelewana vizuri? Mnaona vizuri? Mimi nataka kuuliza nyinyi kama mko tayari kutembea na sisi. Mko tayari? Mko tayari? Ndiyo sababu nimekuja hapa. Sasa nataka kuambia nyinyi, hadi sasa ni kata kipindi cha lala salama. Nataka vijana siku ile ambayo tunalalia mkia uchaguzi, sitaki vijana walale nyumbani. Mnakesha. Sawa sawa? Alfajiri mmefika katika kituo cha kupiga kura. Sasa wazee wakija na kina mama niwasaidia kuingia na kupiga kura. Lakini nyinyi mnakesha pale mpaka saa ile wanafunga, mko pale. Wanahesabu, mko pale mpaka watangaze. Sawa sawa? Tutangaze ushindi wetu, ndio nyinyi mnatoka hapo. Sawa sawa?
Na mimi nitakuja kusherehekea na nyinyi. Wamama, siku hiyo tarehe 8 kulalia tarehe 6, mume hapana kuja karibu na wewe. Akija mwambie yeye mmefunga. Funga kabisa, sawa sawa. Mwambie hiyo itakuwa ni sherehe baada ya ushindi. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nataka tasema sitaki mpeleke nyinyi mimi na Martha juu, hapa chini mnaweka watu wengine. Mkiweka madoadoa hapa, wale madui yangu mkichagua hapa chini watakwenda kufinya makende yangu. Utanifinya makende. Unataka nifinywe? Nataka nifinywe? Mimi nataka mpeleke mimi wanajeshi wangu, sawa? Eh? Kutoka chini huko mpaka juu. Nikisema semeni Azimio, MCA, MCA, MP, MP, Woman Rep, Woman Rep, Senator, Senator, Governor, Governor, Rais. Sasa kwa upande ya ubunge tuko na huyu Bwana Gichuki. Umeona? Umeona yeye? Yeye anabeba bendera ya chama chetu hapa Molo constituency. Mtampigia kura? Mtampigia kura? Wangapi wanampigia kura? Nione mkono hapa. Gavana, gavana, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, mtampigia kura? Eh? Sawa sawa. Sawa sawa. Alafu sasa rais Baba na Mama. Wangapi wanapiga kura kwa Baba na Mama? Nione tena hapa. Asanteni sana. Mwisho vijana. Vijana. Kidogo. Kaeni kimya kidogo. Nataka vijana tukubaliane, nataka nyinyi kukubali kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Ngapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo sio? Mnazo sio? Tarehe 9 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda kwa jeshi lake kwamba vita imeanza. Sawa? Itakuwa namna hii. Jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana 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 fire. Fire.
Mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Mahoya ma andũ a Ngai matũmire Balamu atukanĩrwo